Kila anayeshindana na mimi.
Whoever is fighting against me, fight against them.
Shindana naye. Usipigane dada yangu na vitu usivyovijua.
Do not fight against something that you do not know.
Unatamani familia yako itoke kwenye giza, itoke kwenye mateso inayowaendesha, waende katika viwango vya heshima, kwa sababu wamezaraulika.
You desire your family to be delivered from darkness, to come out from the torments that is driving you, to go into the levels of honor, because they are now dishonored.
Eh? Umetokea wapi?
Where are you from?
You are from Mwanza to Arusha.
She's from Mwanza. Back Arusha.
No.
Eh?
Custom.
Custom. Okay. Don't worry.
Usijali.
Dada yangu umekwama.
You're stranded.
Hizi misingi ya nyumbani ndio yamekukwamisha.
The foundations of your family are the ones who have stranded you.
Ulijitahidi kusoma na uliamini kabisa kwamba wewe ndio utakuja kubadilisha hichi kizazi.
She tried to study. She believed that she was the one who was to
Eh?
Hata sasa.
transform that generation.
Hata sasa nakupa hongera kwa moyo wa kuendelea kuamini, ingawa ulikutana na matokeo mengi mabaya.
She says, even now, I congratulate you for the heart of believing. Although you encountered bad results, worse enough, you were being deceived.
Eh? Baya zaidi ni matokeo ya kudanganywa. Kuna nyoka ambayo ulimuota kwenye ndoto kwa wakati fulani.
There's a snake that she dreamt at a certain
Eh?
Obvious, naota sana ndoto za
time.
Nyoka.
nyoka.
There's a snake.
Prophesy, man of God.
She confirms.
Tore.
Usijali.
Nisikilize.
Ndio baba.
Listen.
Huu usiku hautapita wewe ukiwa kwenye hili giza.
This night will not pass while you're in this darkness.
Unaelewa vizuri eh?
Do you understand?
Ni kweli ulianza kupata neema miaka moja mbili, moja mbili, huu ni mwaka wa tatu.
It's true. You began getting the grace. This is the third year.
Umeanza kupata neema ya kujua kwamba there is something wrong against me from my family.
You got the grace to understand. Kuna kitu hakiko sawa
Yeah?
Yes.
kinyume na mimi kutoka kwenye familia.
Na ukaanza kuomba,
Ndio.
And she started praying.
na kila unapoomba mambo yanazidi kuwa mabaya.
Every time she was praying, things worsened.
Yanazidi kuwa mabaya kwa sababu kiuhalisia ni wamiliki wa nyota yako.
They worsened because they are the ones who possess your star.
But today is your day. Pe Yesu makofi.
But today, a round of applause for Jesus.
Pigia Yesu makofi. Hallelujah.
Her star is being delivered from all those who were possessing her star.
Come out. Mighty name of Jesus Christ, I send you free. Rouse out.
Deliverance of her star taking place.
Pe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Thank you, Lord Jesus, for your grace.
Thank you, Jesus.
Remember, God reveals so that he can redeem.
Look at me.
Nitazame.
Don't worry.
Usijali.
Usiogope.
Do not fear.
Unanielewa?
Do you understand?
Niangalie.
Nilikuota baba.
Eh?
Look at me.
Nilikuota.
She says that she had dreamt of the prophet.
Uliniota? Uliniotaje?
Nilikuota unaniombea nikapandisha pepo, ukaniambia nisijali.
Ndio imeisha sasa leo.
Kwisha, makofi kwa Yesu.
She had a dream that the prophet was praying to her and the demons were manifesting.
Ameota na muombea akapandisha pepo, nikamwambia usijali. Sasa hivi namwambiaje don't worry?
And I told her to not worry.
Oh yes, my Father.
Now the prophet is telling her not to worry.
Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Glory to Jesus.
A round of applause for Jesus. This is faith.
Hiyo inakuonyesha kwamba mimi ni nani.
That shows you who I am.
Nimekutafuta muda mrefu baba.
Umetafuta muda mrefu. Uliota ukiwa wapi?
Nilipofika nyumbani kwetu.
As she arrived at her home, she dreamt.
Ulipofika nyumbani kwenu. Pole sana. Usiogope.
Do not fear.
Yesu ni mwaminifu, na kutoka leo ni mwisho wa mateso yako.
Jesus is faithful. And from today, this is the end of your torments.
Nitasimama kama wakili.
I will stand as an advocate.
Utavuka na utawavusha wengi.
You will cross and you'll make a lot cross.
You. Pe Yesu makofi kwa ajili yake.